Praise God, hallelujah. My name is Prophet Sanga. Ni mbeba maono wa huduma ya Power of God Family Ministry. Lakini kwa saizi nataka nishare na wewe kitu kidogo zaidi ambacho kitakusaidia katika maisha yako ili uweze kuelewa uko wapi na unaelekea wapi. Praise God. Praise God. Maandiko nasema katika kitabu cha Matthew 26 tunaanzia 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili Zebedayo, akaanza kuhuzunika kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kama kikombe hiki kiniepuke, walakini si nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Mwambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, mapenzi yako yatimizwe. Akasema, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Praise God, hallelujah. Lakini maandiko haya katika Matthew 26 mstari wa 36 mpaka wa 42 yanatu encourage kwamba kuna mambo katika maisha yako kama Mkristo inabidi tu uyapitie. Yaani haijalishi kwamba unayataka au huyataki. Kwa maana ile njia ambayo Mungu amekupangia wewe uweze kuipita, nobody can stop. Nobody can stop, nobody can change the mission of God in your life. Kwamba ile njia au lile kusudi ambalo Mungu ameweka juu ya maisha yako lazima upite. Haijalishi kuna ukuta mkubwa kiasi gani, haijalishi kuna nguvu za giza kiasi gani, lakini Mungu kama akasema pita hapa, lazima upite. Kwa nataka nikutie moyo kwamba hakuna jaribu ambalo liko mbele yako litakushinda. Kwa maana Yesu alisema kwamba yeye mwenyewe baada ya kuona hali halisi iliyokuwa mbele, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si kwa mapenzi yangu, si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Kwa katika maisha yako kama Mkristo, acha mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako yatimizwe. Ulipokuwa umeokoka haikumaanisha kwamba ndio mwisho wa majaribu, na majaribu yanakuja ili fani kuongeza imani, na majaribu yanakuja ili maana Mungu anajisifia wewe. Maana Mungu anapokuangalia Mkristo anajisifia wewe, anakuona wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kushinda. Kwa maana yeye yuko ndani yako akutiaye nguvu. Kwa kwenye maandiko kama haya anajaribu kutuambia kwamba kuna mambo ambayo Yesu mwenyewe binafsi aitaka yamwepuke, lakini kwa kuwa baba yake alimwambia ile njia lazima aipite ili mimi tuokolewe. Kwa katika maisha ya kawaida ya Mkristo kuna njia ambayo binafsi in the normal way hutaki kupita, au kuna kitu ambacho hutaki kufanya kwa maisha yako, lakini kama Mungu amesema kwamba utafanya, haijalishi utaingia loss kiasi gani, kuna mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Praise God, hallelujah. Kwa haijalishi ni mangapi ambao utapitia magumu, lakini jua kabisa kwamba kama Mungu karuhusu upitie magumu, utapitia tu. Nobody can change it. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna pasta atakayeweza kuepusha lile ambalo Mungu kasema upitie usipitie. Kwa maana Mungu aliruhusu Yesu Kristo apitie kwa njia ya msalaba aweze kutuokoa. Kwa hiyo Yesu alipoangalia akaona ile njia ngumu sana kwake yeye, lakini akasema kwa kuwa Baba umeruhusu hili, lazima fanya nini? Lazima nipitie. Kwa leo naona Wakristo wengi sana ambao wakipata matatizo madogo tu wanakimbilia kwa watumishi. Na kuna wengine wameokoka mpaka leo. Umeokoka na umempokea Yesu Kristo, lakini bado ni kukimbia kwa watumishi tu. I want to tell you one thing. I want to encourage you kwamba Kristo alikuwa tayari ndani yake kambeba Mungu. Praise God, hallelujah. Kambeba Mungu, lakini kwa kuwa ile njia aliyoambiwa apitie, halikuwa hakuna mtu akaweza kuchange kile kitu. Kwa kuwa aliruhusu Mungu apite ile njia, maana alikuwa sio yeye Kristo bali ni Mungu ndani yake. Praise God. Kwa katika magumu ambayo Mkristo unapitia, no, that is not you, but it's Jesus inside you is pathing. Praise God. Maana Kristo uliyembeba ni mkubwa na ana nguvu ndani yako. Kwa anapokupitisha sehemu ya majaribu, anapokupitisha sehemu yenye shida, anapokupitisha kwenye moto, kwenye shida mbalimbali, anaamini kabisa kwamba utapita kwa kuwa yeye yuko ndani yako. Ndio maana Daudi alisema hivi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa nini mabaya, kwa maana Bwana ndio nini, ndio kimbilio langu, au Bwana ndio nguzo yangu, au Bwana ndio msaada wangu. Praise God, hallelujah. Kwa haijalishi Mkristo mwokoka unapitia mangapi, But we see a lot of Christian people wanarudi nyuma kiimani kwa sababu matatizo wanayopitia. They change many churches, many churches kwa matatizo wanayopitia. Lakini I want to tell you, in your life kila mwanadamu ana njia ya kupitia. Na majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Kwa hawezi kuwa na imani, hawezi kuwa na imani bila kupitia jaribu. Kwa siku zote hata mtu ambaye ni mpambanaji, mpiganaji bondia, hawezi kufika sehemu fulani ya uwezo wake. Hawezi kuwa bingwa dunia kama hajaanza chini. Lazima uanze chini. Uanze kumpiga adui, kumpiga adui. Lazima uanze kushinda kila jaribu. Katika kila mtu ambaye unawekewa ili upambane naye, lazima umshinde ndipo upande hatua nyingine. The same life, the same your life, the same my life, kwamba ili ufike sehemu fulani ambayo unatakiwa ufike, lazima upitie majaribu. Lazima umshinde adui. Haijalishi kwamba ukimshinda adui au ukipita kikwazo hichi, hamna kikwazo kingine mbele. Waulize watu ambao ni mabingwa wa ndondi duniani, wanavyoanza, wanaanza chini kabisa, kwenye level ya chini kabisa. Lazima ampige. Akishampiga kizingiti cha kwanza, akamshinda mpinzani wake, anaendelea mbele. Akifika tena vipi, anapambana na pambano lingine tena na mtu ambaye ni mkubwa wake. Ndivyo ilivyokuwa katika maisha ya Mkristo, kwamba leo hii utashinda jaribu hili dogo, kaomba ukashinda, lakini pia haijalishi kabisa kwamba hilo jaribu ni mwisho. Kwa kuna jaribu lingine katika mafanikio uliyokuwa nayo linakuja kuletewa mbele ya maisha yako. Kwa lazima ujue kabisa kwamba majaribu ni kipimo cha kuongeza imani. Majaribu ni kipimo cha kudhihirisha au kumdhihirisha adui yako kwamba wewe unamwabudu Mungu aliye hai. Praise God, hallelujah. Kwa usikimbie majaribu. And don't kill your enemy. Praise God. Amesema ninaandaa meza, meza mbele nini? Mbele ya watesi wako. Anaiandaa meza, praise God, ili kwamba watesi wako waone jinsi unavyofanikiwa. Praise God. Mimi nataka nikuombee kabisa kwamba katika maisha yako, don't waste your time to kill your enemy. Don't waste your time, kwa sababu ukimuua adui yako, ni nani atakayesimulia ukuu wa Mungu? Ni nani? Kwa sababu hata maadui hao ambao mnakaa mnawaua, Mungu anawataka waokoke. Mungu anataka kwamba waje waone kwamba Mungu ndiye ni Mungu aliye hai. Praise God, hallelujah. Kwa haijalishi utapitia vizingiti vikubwa kiasi gani, kila mafanikio yana jaribu lake, kila hatua ina kizingiti chake. Kwa hiyo hatua kwa hatua ndipo unapanda. Kwa kwenda, aliposema kwamba ufalme wa Mungu utekwa na wenye nguvu, alikuwa na maana kwamba wale ambao wamevumilia majaribu yote. Ndio maana according to the word of God, unapokuwa ukisoma katika Ayubu, praise God, hallelujah. Ayubu ilimbidi Mungu amtikise kuangalia kwamba je, yuko imara, anajua kwamba mimi niko na yeye, praise God, hallelujah. Lakini Ayubu aliporealize, kuna muda Ayubu alihuzunika, lakini baadaye aliporealize kwamba it is God, ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe aliyenijaribu hii. Ni Mungu mwenyewe karuhusu, anasema mapenzi yako yatimizwe. Kwa acha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako yatimizwe. Haijalishi unapitia kizingiti kigumu kiasi gani. Don't change the way. Don't, kuna mtu mwingine anaweza kafika tu ukafungua biashara. Baada ya kufungua biashara ukahisi kabisa kwamba hii biashara nimefungua siendelei na no, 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 hicho ni jaribu lako lipo hapo. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Just keep it kwamba acha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako yatimizwe. Haijalishi unapitia mangapi, haijalishi unapitia vikwazo vingapi, lakini mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako lazima yatimizwe, maana Kristo aliye ndani yako ni mkuu zaidi ya majaribu unayopitia. Praise God, hallelujah. You are a winner in your life. Shalom.